Niajeje wanafamilia wa Wasafi Online, ukisikia paa ujue imekukosa, aliyolenga hana shabaha. E bana, tuko hapa na kama kawaida Steve Nyerere, Nay wa Mitego bana, Nay wa Mitego bana, Steve Nyerere bana, leo kwenye press conference yake bana, kwenye kikao chake na waandishi wa habari kazungumza mambo ambayo kamsifia Nay wa Mitego.
Ni wa Mitego.
Baada ya Nay wa Mitego kuja bana, hafai huyu mtu ni aje aje, hafai kutuongoza, hafai kutusemea. Lakini leo amelizungumzia swala hilo bana. Steve yake bana, amekizungumzia amesemaje? Ni msanii mzuri, anajua sana mziki. Ni msanii mzuri, anajua sana mziki.
Anajua.
Nay wa Mitego huyo.
Ah,
Yeye yupo CHADEMA, mimi nipo chama changu tawala CCM, Chama cha Mapinduzi.
CCM. Eh, CCM.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
CCM oye! Afu yeye yuko Peoples.
Oye sana. Sawa. Na maana tuliongeza nguvu.
Chama tawala. Unategemea utanipenda? Unategemea utampenda Steve? Kwa vita ya siasa hivi ni haki vita ya siasa kuileta kwenye mziki?
Au maisha yetu ya bongo siku zote yako hivyo.
Tunajenga tunabomoa.
Maisha ya Tanzania siku zote sisi tumejengwa kisiasa, kimajukwaa.
Vita ya siasa kuileta kwenye mziki ni swala ambalo ni zuri.
Na sio zuri. Sio zuri. Sio zuri hata kidogo.
Sio jambo la kawaida mpenzi msikilizaji bana. Steve Nyerere kaongea mengi sana akisema kwamba Nay wa Mitego ana kifua kikubwa, mbabe, ana nguvu, ana nguvu za kumuua simba.
Kwanza mbabe. Na nguvu. Ah, wewe umekuwa Samsoni. Umekuwa mimi.
Sasa ana nguvu.
Ah, umekuwa mimi. Umekuwa mimi.
Ana nguvu za kutosha, anaujua mziki, ila tatizo tu yuko CCM. Huyu yuko CCM, yuko CHADEMA. Vita ya siasa naiona kama inaingia kwenye mziki wetu.
Ah, kwenye uongozi wa mziki wetu.
Sasa sio CCM.
Lakini jamani, mbona naona kama swali linakuwa nguvu nyingi. Si usemaji tu ule jamani.
Tumwache.
Hey, tumwache mtu afanye kazi yake.
Wamenyanyua mambo mengi sana, mambo mengi sana, wameibua mambo mengi sana. Lakini hebu tena tukamsikiliza Steve Nyerere bana akilizungumzia swala la Nay wa Mitego bana.
Kakaangu Nay wa Mitego, mimi nampenda sana. Bwana mziki mzuri, nimesema mbabe, ana nguvu, analikifua kama Busta Rhymes, anapiga mavoko vizuri, anajua sana mziki. Hatujawahi kumchagulia chama. Yeye yuko CHADEMA, mimi niko chama tawala. Unategemea huyo atanipenda mimi? Atanihitaji? Hawezi jamani, ni jambo tu la kawaida. Hawezi kunihitaji. Mwingine alikuwa ST na mpaka leo ST. Mwingine alikuwa kafu na mpaka leo kafu. Ukiwaangalia wote wale wananipinga wakaingiza tena na uchama. Mimi sikutaka tuingize uchama, ingawa ni uhuru wangu mimi, lakini sikutaka nimetaka kuingiza maisha ya watu tushikamane.
Baada ya kutazama video hiyo bana ya Steve yake bana, ameongea mambo mengi sana bana kuhusu Nay wa Mitego bana, kameenda kamerudi sijui nini na nini. Nay wa Mitego mara ameongelea paka wakazi ACT. Vita ya siasa, hii ni vita ya siasa sasa kwenye muziki.
Hey, yeah.
Mimi nachoomba serikali, naomba ingilie kati,
Ah, serikali iache hivyo.
iache wasokoteshane wao kwa wao.
Acha hivyo hivyo. Acha kwa sababu ni kama vile watu ambao
Sasa si inakuwa vita, Ukraine itarudi huko Ukraine.
Hatuna mizinga.
Sasa hujajua kila mtu anakuja na mishina nani zake.
Kwamba ni mambo ya kitaalamu yanaweza kutumika mambo ya kifundi.
Lakini wadau na wenyewe walishusha komenti zao, lakini huyu hapa alisema kuna tofauti kati ya msemaji na spokesman, yani msemaji na mwongeaji.
Msemaji,
Na mwongeaji.
kuna tofauti?
Kati ya msemaji na mwongeaji.
Kwa hiyo kuna msemaji na mwongeaji.
Na mwongeaji.
Yaani maana yake ni kwamba kuna mtu anayetafasiri, msemaji wa serikali.
Msemaji wa serikali afu ni mwongeaji. Msemaji wa serikali, sawa, tunatolea mfano msemaji wa wasanii, sawa, ni mtu ambaye anapewa kaseme kitu fulani, kazungumze issue fulani, kazungumze mtu fulani.
Hiki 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 hiki.
Mwongeaji ni kama mimi hapa unanikuta huko uraiani,
Mwongeaji ni mtu ambaye anayepelemba ovyo.
Pelemba pelepele, yani wanasema watu pelepele bana, unaona huyu anachanganyikiwa sana. Unaacha wanachama unaingiaje kwenye cheo? Yaani huyu anachanganyikiwa sana, wanachama unaingiaje kwenye cheo? Sio lazima falani, sio lazima
Yaani maana yake sio lazima
kuwa yeye kuwa yeye kwenye usemaji.
Sio lazima vipi? Kwani hiyo swala wewe analijua?
Swala nani?
Anasema kwamba sio lazima.
Unajua mambo yakisha kuwa mengi sana, wamekuwa taki watu wengi sana. Ndio maana wanasema nguvu ya wengi.
Sio nguvu ya wengi.
Wapi?
Huyu anachozungumza.
Wengi wapi?
Huyu anachozungumza ni uongozi ulioko pale nyumba. Huyu hajajiweka. Umeona?
Sasa Nguvu ya wengi raia.
Huyu hajajiweka. Sio raia.
Sasa kimfano sasa ngoja nikutolee. Rais. Tuandamane.
Mnatulizwa tu na mabomu ya machozi.
Tuachana na mabomu sawa. Tuandamane. Bana. Mama tumuelewi.
Mama Na mabomu ya mnapigwa
hatumuelewi. wengi tupo lazima. Yeye maza na yeye lazima ajiulize kwa nini?
Mnapigwa upele.
Kwa nini wengine wamepita afu nini?
Mnapigwa.
Huyu hapa mwingine alisema yani mziki na chama wapi na wapi? Jinga hili mziki na chama wapi na wapi? Yani mnazidi kupunguza sifa ni zaidi ya mjinga. Yani mnazidi kumpunguzia sifa ni zaidi ya mjinga. Watu wafupi wana matatizo sana.
Ni kweli, lakini sio wote.
Akawasemea waigizaji huko watu wafupi wana matatizo, ni kweli?
Sina Misemo tu.
Au tu ni misemo? Bangi ni mbaya.
Rais ya awamu ya tatu kwa mfupi, lakini
bangi bangi au ni ile misemo ya zamani, bangi.
Bangi.
Bangi. Yaani mtu akipita tu amepiga kamtelo nini? Bangi. Au usiposalimia Kaanza kuvuta bangi.
bangi. Usiponyoa bangi. Ukinyoa kipara sana bangi.
Ukinyoa stream
mtindo bangi. Ukiweka mawewei bangi. Umefuga ndevu si nini bangi. Sasa hii na huyo aliongea
bangi. Jinga moja hili, unaona hapo ndo nilipofeli, hapo ndo mlipofeli. Jinga hilo. Umeshindwa kujitetea kwa point, unahamia mambo ya chama kwa mambo ya chama. Wakija kwenye chama utahamia kabila. Tengeneza hoja ili uaminike. Ni kweli.
Yaani wanachokizungumza maana ya Nay wa Mitego kumchukia. Sasa uweze kuniuliza swala mimi Nay wa Mitego kwa nini ananichukia? Nikiwa kama Steve Nyerere. Yaani nikiwa kama Steve Nyerere lazima nizungumze kwamba nimtafutie kwamba ni kitu gani, kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kusababisha huyo, kwa sababu ukiangalia Steve Nyerere akiangalia sasa hana vita naye. Mtaa anaoishi tofauti na mtaa anaotoka yeye.
Sasa kwani kutoka mtaa, kwani rais wa nchi anatoka mtaa?
Maana yake namna anavyomchukia kwamba labda hawajachukuliana na mwanamke.
Sasa msemaji wa Simba anatoka mtaa wa Msimbazi.
Msemaji wa Simba? Anatoka mtaa Tunazungumzia kwa nani anayemchukia?
wa Msimbazi. Au msemaji wa nani? Yaani si ndio mifano. Huo kwa sababu hatujatoka kwenye chama. Mbona huyu katoka kwenye chama hiki karudi huko? Huyu alitoka Simba kaenda Yanga.
Maana yake ni nini sasa? Maana yake huyu kuja kumtafutia ubaya, Steve Nyerere kwamba ameangalia kwamba mimi ni mwigizaji, huyu ni msanii. Kwa hiyo ni kitu kwamba sasa hebu tuende na kwenye siasa kwa sababu unaona mambo yalivyo vice versa.
Lakini huyu hapa alizungumza kwanza, mimi sio msanii ila maneno anayoyatoa hafai kabisa. Yeye sio msanii ila maneno anayoyatoa hafai. Si uende ukawe msemaji wa Bongo Movie Jomba, acha toka povu, hata kuelewa hatutakuelewa.
Nataka tumweke nani? Tathmini zako tu
Sasa hapa inabidi akae kwanza.
Watu wa mji kwenye vikao
ili rais achunguzwe vizuri, apelekwe mahakamani, inabidi avue ule wazifa wake. Sawa, subiria, ukishavua ule wazifa, sawa? Umeshauvua ule wazifa sasa kuwa mimi sio msemaji, hapo ndio tutajua tutamweka nani.
Hicho ni kwamba hamji kwenye vikao.
Hafai.
Hamji kwenye vikao.
Hafai.
Hamji kwenye vikao.
Mpenzi msikilizaji, weka komenti yako hapo chini. Je, Steve Nyerere vita ya siasa kaihamishia kwenye mziki, je ni sawa? Anafaa au hafai? Atafute hoja ili aje na hoja za kujitetea, sio hizo hoja zake. Weka komenti yako hapo chini ya hiyo video. Steve Nyerere anafaa kuwa msemaji wa wasanii au hafai? Kama hafai, sisi tunapiga kura hapa hapa. Kesho ni Masalo bana, nane anafika, achie kiti.